Futa mshindi, na tumesema kwamba leo lazima kila mtu apate. Leo fedha hizi lazima kila mtu apate. Anayetumia mtandao wa Vodacom wakati huo. Halo?
Halo.
Habari yako kaka?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Nimesikia he, tumeshinda.
Halo?
Habari.
Nzuri, nimesikia he, tumeshinda.
Nimechekelea mangu kashinda kwa mara tatu leo.
Ayayayayaya, mume wako kashinda.
Piga kelele.
Mume wako kashinda kwa mara ya tatu leo.
Eh.
Ayayayayayayayaya.
Tena kwa mara.
Mara kwanza mlishinda kwenye kipindi gani?
Alishinda alikuwa tarehe 1 mwezi wa tatu, ilikuwa siku ya Jumamosi. Saa 12:30 alipigiwa na Nashon Mwambani.
Kwenye okay, itakuwa kwenye Sports Venue. Ehe, mara ya pili.
Na mwezi wa saba tarehe 12 alipigiwa na Lutengano.
Ha, bao la asubuhi.
Ana bahati.
Ilikuwa Jumamosi nayo saa 2 kasoro.
Ah. Aha, hiyo ni nanilia Sports Venue hiyo.
Ila mimi hapa ndo napambana bado, kwanza sijashinda.
Sasa mimi leo niliyompigia mume wako naitwa Zahra Shabani.
Nakupata vizuri maana mimi ndo mdau mkubwa Bongo FM.
Oh, asante kipenzi.
Haya.
Yaani jamani mimi hata siamini. Hivi sasa mume wako yeye huwa anashinda kwenye namba hii hii au?
Namba hii hapa ndo kashinda leo mara pili. Namba nyingine ya Tigo ndo alishinda mara moja.
Okay, kwa hiyo anachanganya namba hii ndo namba yake ya bahati. Ongereni bwana, mna bahati. Mwambie mumeo akuchezea na mkono.
Aya. Eti naniomba kweli simu.
Haya, ampe zamu yake sasa.
Mpe mumeo. Wewe ukicheza upati, mpe mumeo akuchezee.
Zamu yake.
Aya, jamani asanteni.
Haya kipenzi, kwa hiyo umesikia tu, he, tumeshinda.
Nimemsikia anaongea sebuleni, mimi niko chumbani nikaanza kuchekelea, kushangilia.
Okay, asante kipenzi.
Aya, asanteni na nyie.
Haya.
Nawapenda.
Haya, tunakupenda pia mami.
Aya.
Haya. Wake kashinda mara tatu. Alipigiwa na Nashon Mwambande mara kwanza, mara ya pili kapigiwa na Lutengano Cheo, au wote ni Mbeya Finest.
Mara ya kwanza, ehe.
Mara tatu mimi sasa ndo nimekuja kupiga.
Mume wako anakuachia upokee simu yake.
Mume wako anakuachia upokee simu.